Sekta yetu ya kilimo sasa hivi inakabiliwa na tatizo la matapeli. It's a very big problem. Na tatizo hili la matapeli linaenda kuua biashara yetu huko nje, kwa sababu biashara yoyote, the bottom line is a credibility. Wapo wafanyabiashara wanakopeshwa na benki not because of the collateral walizonazo, just because of the credibility walionayo kwenye financial institutions. Leo hii kwenye kilimo anaweza akaibuka, I give an example, lakini tunao Watanzania wenzetu ambao wamejisajili kama exporter wa mazao, wanapata contracts nje, wanaomba advance payment and then hawadeliver kile ambacho wamekubaliana na nani? Na wanunuzi. We have destroyed our sesame business some few countries ikiwemo Turkey, just because two people walikuwa trusted na wanunuzi nje, wakapewa advance payment. We are now in problem with some traders ambao wamesajiliwa na wenzetu wa India kwamba these are the exporters wa kutoka Tanzania wanaotuuzia mazao mbalimbali. Wamelipwa fedha, hawafanyi nini? Hawadeliver. Kuna mmoja akachukuliwa na Interpol hivi juzi, tena miongoni mwa waathirika yule pale, simama bwana wakuone. Huyu na wenzake wametapeliwa zaidi ya 2 billion shilling, huyu bwana. And let me tell you this. Ikitokea situation ya namna hii, waziri wa kilimo ana jela? Hana jela, si ndio jamani? Eh? Tunachoishia ni kwenda kufungua kesi wapi? Ikienda polisi inageuka kesi ya madai. Inageuka kesi ya watu wanatoa mazao mikoani wanaleta Dar es Salaam, wanapokelewa kwenye maghala. Wakishapokelewa kwenye maghala wanaambiwa nendeni mkapumzike, tutaonana kesho. Usiku ule ule yale mazao yanahama kutoka kwenye maghala yanahamia kwenye ICDs. Watu wanaibiwa. Siku hizi zimeibuka kampuni za Instagram kwenye kilimo. Unaambiwa njoo ulime vanilla, utapata kilo 1 500,000, halafu unawekewa kakibao kaubao hivi. Kwa hiyo leo nikienda lile shamba linaitwa Hussein Bashe, nikiondoka anaitwa Sanga. Sanga naye akienda kutembelea anaambiwa umeona shamba lako mzee, unafurahi, da, naendelea vizuri. Kwa hiyo unaomba development on WhatsApp, unatumiwa, unaambiwa leta fedha yako milioni 100, you will make profit of 20% in the next 3 months. So we decided to formalize na kuanza safari ya formalization. And let me tell you guys, the biggest and the largest private sector in our economy iko kwenye agricultural sector, but is not formalized. Haiko formalized. Sasa kwa kuwa haiko formalized, hatuonekani mchango wetu. Hauonekani nini? Mchango. Lakini because it is not formalized, hooligans wana take advantage. Ni kama zamani ilikuwa mtu piga dili mjini, kazi yake ya kwanza anakwambia clearing and forwarding. Si ndio ilikuwa kazi rahisi kuitaja? Si ndio? Sasa hivi imekuwa kilimo. We are facing a huge problem. Because it is not formalized, substandard and low quality crops zina cross our border kwenda kwenye masoko. Matokeo yake tunaenda kupata matatizo. Ikitokea ban, let's take an example ya avo ya Tanzania globally, just because of one person, maana yake the entire sector is in trouble. Sasa we are trying our level best to formalize, and we are formalizing The entire ecosystem ya nini? Ya sekta ya kilimo. Sasa serikali pamoja na kuja na hii measure ambayo sasa hivi ilileta kelele kidogo, na kina Sanga wako hapa na nimefurahi leo kumuona yuko hapa mheshimiwa mbunge wa mahindi, kusema kwamba kila anaye export mazao ya mahindi kwenye nchi hii kwanza lazima awe amesajili kampuni. Kama ni foreigner lazima either awe na kampuni ndani ya nchi ama anunue mazao yetu kwa mkataba clearly kutoka kwa makampuni ya Tanzania. Na mimi nimekuwa nikitolea mfano mara nyingi, naambia hivi, unaweza ukaenda leo Kenya ukaingia labda Nakuru wapi ukanunua mazao alafu ukavuka boda without any documentation? Haiwezekani. Sijui tumeelewana. Lakini nyinyi ndio traders wa Tanzania. Ask yourself, your client aliyoko Mombasa, ndani ya wizara, intention yetu is to work very close na nyinyi sekta binafsi. But I'm a little bit confused kwamba tuko fragmented sana. Kwa hiyo kama mna association ya traders, maana yake ile association ya traders iwe under umbrella ya Agricultural Council of Tanzania. Kama tulivyowaambia wa horticulture watakuwa under Agricultural Council of Tanzania. All these associations za kilimo na washaurini, and we are ready as a ministry to support nyinyi kwenye kubuild that ecosystem ili tuwe na strong voice, kwa sababu wafanyabiashara wa Tanzania wa mazao ya kilimo ni mpaka ukutane naye unayemjua ndio atakueleza matatizo. There is no single platform ambayo ni systematic inayocommunicate na serikali. Kwa hiyo let's start this journey. Tukubaliane kila mwaka tutakuwa na hii conference ya namna hii ya mazao ya kilimo ambayo tutajadiliana, tutakuwa tunaongea. Lakini jingine la mwisho, Tanzania we competed kwenye kuhost the African Food System Forum ambalo litafanyika tarehe 5 mpaka 8 Dar es Salaam. Coordinate yourself in clusters ili because that's like a business forum. Kutakuwa kuna deal rooms, kutakuwa kuna platforms za kukutana na wafanyabiashara wenzenu wa maeneo mengine na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo coordinate through your council namna gani ya kujiregister na namna gani mtaparticipate. Sisi kama wizara tutaenda na wakulima na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo as a package, kwamba Wizara ya Kilimo tutaondoka kwenye utaratibu wa kuwaza kitaasisi za Wizara ya Kilimo kwenda kwa mtazamo wa sekta ya kilimo. We are turning around the Dodoma 88 ground na 88 ground ya Mbeya. Mwaka huu 88 inafanyikia Mbeya tena, lakini tumeshamaliza saizi design, tutazidemolish hizo facility mbili ziwe ni international trade show centers, lakini ndani zina infrastructure ambazo hata baada ya show ziendelee kufanya shughuli katika hayo maeneo. Study imeshakamilika sasa hivi, kwa uwezo wa Mungu Mheshimiwa Rais ataizindua tukiwa kwenye 88. We called to tell you this, lakini vile vile tusikie maoni yenu na ushauri wenu on the process ya formalization. What can we do, whatever the effort we are doing, ziweze kureflect kwenye shughuli zetu za uchumi. What can we do? Tuboreshe nini? Mwisho, to tell you, hatujazuia export ya mazao and we will never do that. But Tunafanya formalization. Wangapi wameshapeleka maroli Mombasa hapa? Wanyoshe mkono. Kenya. Sio dhambi kuuza mahindi mnaouza Kenya. Ha? Si huwa mkienda pale maroli yanapaki, si ndio? Mnasubiri madalali wa Kenya, si ndio? Ili waongee na millers. Sawa? Na naiwashaurini. Let me tell you and give you this confidence. Hawatajitosheleza chakula. Hawatajitosheleza. In the planning zetu za transformation, tunataka tuache kusafirisha mahindi raw siku moja, to export unga. Ninawaambia, this is the way to go. Lazima tufike huko. We are exporting a lot of maharage. Wangapi wanapeleka maharage Rwanda? Wanyoshe mkono. Au Uganda? Si mnapeleka? Sio dhambi, Sheikh. Ndizi tunahangaika kufungua soko wenyewe sasa hivi internationally, kwa sababu ndizi zetu zinakuwa traded through Uganda. There is no problem. For the time being, let us trade through Uganda. Sio dhambi. Na juzi nimeongea na mkuu wa RAS. Waganda kama wanataka kuja kununua mazao ya Watanzania, ili tuondoe smuggling, tuwaruhusu tu waje wanunue kihalali, washindane kwenye platforms na Watanzania. Kwa sababu bila ya hivyo, ukienda pale Mtukula kuna magodown yana milango miwili, wa kuingilia na wa kutokea, close to the border. Ukienda Tarakea kuna maghala kwenye migomba ambayo yamefungwa, yamewekwa kule. Kwa hiyo ukimuuliza mtu, ghala langu hili nahifadhia vyakula, lakini lina mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea upande wa pili. So we want to get out of all this problem. Inawezekana sisi tumechangia kwa kiwango kikubwa. We are trying ourselves to reform na kutransform kwenda kwenye mifumo ili tuweze kutrade vizuri. Na nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kutushauri because sisi hatuna monopoly ya wisdom. Mnaweza kutushauri mkatuambia ili tuweze kufika kule tunakotaka. It is the dream of the government kuwa na bigger commodity market exchange platform in our country ili tuweze kutrade vizuri na the other part of the country. Tuna formalize because it's important for our balance of payment. Leo hii mnahangaika dola, mnaotaka dola. Wangapi wanahangaika dola mtaani? Mmeona mnavyohangaika? But you know why mnahangaika? Kwani hamna exports? Si zipo? Sasa zile dola kwenye benki hazipo. Umeuza ufuta India, halafu badala ya dola kuja, kuna rafiki yangu yuko Kariakoo yeye. Kwa hiyo umefikisha kule huku naambiwa kachukue kwa Huseni mtaa wa Livingstone. Kwa hiyo mzee unaikuta hela yako wapi? Mtaa wa Livingstone. Ama multinationals zina trade through Dubai. Wana export, wanachokirudisha Tanzania ni kama walikopa benki ama kile ambacho wanahitaji kununulia zao msimu mwingine. Kingine chote kinabaki wapi? Nje. Kwa hiyo we are trying to formalize and build a very strong local private sector. Ili hii local private sector ikidominate 80-90% of the transactions za forex, za export business, maana yake we will be assured with whatever comes into our economy. Kwa hiyo tuhangaike wote, inawezekana hii dream tusia realize sisi, lakini wapo watu wata realize. Nawashukuruni sana, asanteni sana.